Ni wakati wa kampeni hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo ukitembea katika mji wa Goma utashuhudia mabango yenye picha za wanasiasa kila mahali. Hata hivyo, mji unaendelea kupokea maelfu ya wakimbizi kutoka maeneo yenye mapigano kati ya jeshi la serikali FARDC wakisaidiana na kundi la wazalendo na wapiganaji wa M23. Wengi wakimbizi hawajui nini namna watashiriki kwenye uchaguzi mkuu huku wakiwa hawana makazi rasmi. Sendengea Manizabayo ni mkimbizi kutoka Rutshuru ambaye hivi sasa anaishi katika kambi ya Kanyaruchinya wilayani Nyiragongo.
Sisi wakimbizi, hii uchaguzi ishatukoroga sana. Kwa mfano mimi niko mkimbizi kutoka territoire ya Rutshuru. Unajua kwamba wako nasema kama Rutshuru na Masisi hawatachagua. Sasa vinatusumbua sana. Tena kuchagulia humu mu bukimbizi ningine shida. Tungesi gouvernement yetu itusaidie tu imalize vita, ifanye ta ginsi batoshe adui, tuone ginsi tutaenda chagulia kwetu.
Umoja wa Mataifa unasema watu milioni 6.9 wamekoseshwa makazi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hii ikiwa na maana kwamba idadi kubwa sana ya watu ambao hawataweza kushiriki uchaguzi mkuu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vumilia Sinamenya ni mkimbizi kutoka Rugari.
Oh, kampeni ya uchaguzi ilikuwa ya mzuri sana, lakini kwa hizi masiku tunaona ile kampeni, tuko wakimbizi, hatuko kwetu. Tungelifurahi na tunachagua na tuko mu materritoire yetu. Me hapa mwaibu kimbizi tuko na mashida za mingi, ikiwa kama tutachagua, ikiwa kama hatutachagua, sijue juu tuko na mashida za mingi zenye zinatuletea mahuzuni. Sawa, benzetu wanakufa ovyo ovyo kihorera. Tuko na huzuni sana kabisa, ikiwa kama tutachagua mzuri sijue.
Mkuu wa mashirika ya kiraia kote Kivu Kaskazini akiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusimamisha kwanza mchakato wa uchaguzi na kutafuta suluhisho kuhusu vita mashariki mwa Kongo, kwani watu wote lazima washiriki uchaguzi, akisema John Banyene Balingene, rais wa Civilian Society Kivu Kaskazini.
Tie viwili ya kosa. Ni haki ya kila Mkongomani. Tukiwa Wakongomani kwenda kwenye uchaguzi ni haki. Sasa hao wandugu ambao wamenyimwa hiyo haki, sijue kwa sababu gani, na ndio maana tuko tunasema ya kwamba wakubwa viongozi kwa hiyo jambo waliweza kushindwa kufanya kazi yao sawa sawa, kwa sababu haiwezekane twende kwenye uchaguzi ijapo nchi inavamiwa. Hiyo nimesha kuisema. Ingekuwa wanajua ya kwamba nchi imevamiwa, walipasha kuweka yote na kufanya yote iwezekanavyo ili umoja wa nchi uweze kurudi kwanza. Umoja ukisha kurudi ndipo tutaenda sasa kwenye uchaguzi. Na hao wandugu wakisema kwamba hao hawataenda kwenye uchaguzi kama hawajarudi makwao, ni haki yao, kwa sababu wanapasha kurudi makwao, fasi yao ya kubaki sio ndani ya makambi.
Na ile hasira inapasha kuwa compris kwa sababu walitoshwa maeneo yao kwenye walikuwa naikala,
Ibere Masomeko ni mchambuzi na mtafiti kuhusu migogoro mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa katika mji wa Goma.
walitoshwa maeneo yao kwenye walikuwa naikala na vita, na ile ilifika kwa sababu government ya Congo haikukuwa capable kuwapatia sécurité. Wakitoka kule wakifika hapa kwenye kambi za wakimbizi, mpaka sasa government ya Congo haitaji déployer kusema iwapatie assistance. Ukifika mkambi za wakimbizi wanaishi mu conditions zimwa za mubaya sana, hawana assistance, biko mu manyumba ya mabashi, sans mvula inanyesha, wanateseka sana wale watu.
Utafahamu kwamba kampeni hizi zinafanyika wakati bado M23 yaendelea kutwangana na wazalendo wanaosaidiwa na jeshi la serikali wilayani Masisi, wakiwa karibu na mji wa Sake unaopatikana kilomita zaidi ya 25 magharibi mwa mji wa Goma. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.